Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kumekuwa na mwendelezo usio mzuri kuhusiana na kuvunjwa mkataba baina ya Yanga pamoja na Beno Kakolanya, golikipa huyo, ikiwa ni sababu kubwa hasa ya kuwekwa pembeni na kutokuichezea timu hiyo na Mwinyi Zahera, kocha timu hiyo, ikitajwa kwamba ni utovu wa nidhamu. Licha ya kuomba kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga, kipa Beno Kakolanya atalazimika kusubiri baada ya mwanasheria wa klabu hiyo kupata safari ya nje. Kakolanya amewasilisha maombi yake kutaka kuvunja mkataba wake na Yanga baada ya kutokea hali ya kuwekwa pembeni kuchezea timu hiyo. Upande wa Kakolanya waliwasilisha maombi ambako juzi Jumatano viongozi wa Yanga walikuwa wote watoe majibu. Mwanasheria wa Kakolanya Leonard Richard ameliambia vyombo vya habari kwamba kwa sasa zoezi hilo la uvunjaji wa mkataba huo wa Kakolanya na Yanga umeshindikana baada ya mwanasheria wa upande wa Yanga kusafiri. Walikuwa na dhamira ya kuvunja mkataba, lakini wamesema mwanasheria wa Yanga amesafiri na atarudi siku si nyingi, na kuandika barua kabla ya Jumamosi itakuwa ni ngumu. Lakini kumbuka kwamba Yanga wana mechi siku ya Jumapili mkoani Tanga, na wao viongozi wote wanaenda huko ikiwemo mwenyekiti wao ambaye walipendekeza kuhusiana na vipi kuhusiana na Jumapili inawezekana mkataba huo ukavunjwa na kuandikisha na maandishi, lakini ikumbuke kwamba Young Dar es Salaam Africans watakuwa na mchezo na viongozi wao wanaenda huko ikiwemo mwenyekiti wao, na watarudi siku ya Jumatatu ambako ni mchezo utachezwa huko Mkwakwani Tanga. Wamesema tunasubiri mpaka Jumanne ijayo ndiyo tutafahamu imefikia wapi. Nimeona busara kufanya hivyo baada ya Jumanne, kama hawatajibu tutaenda sehemu nyingine. Hayo amesema mwanasheria huyo wa Beno Kakolanya. Lakini wakati huo huo Kakolanya ameanza mazoezi maalum ya gym kwa ajili ya kujilinda kiwango chake. Kipa huyo ameambia vyombo vya habari hivi kuwa anafanya mazoezi mara mbili kwa siku katika gym na uwanjani ili kujiweka sawa. Haya ni miongoni mwa vitu ambavyo vinajitokeza ikiwa ni wakati mfupi ambako Beno Kakolanya na Young Dar es Salaam Africans wanaingia katika mkwaruzano, ikiwa ni pamoja na kuwataka Yanga kuweza kuvunja nao mkataba ili kuweza kuendelea na maisha mengine ambayo yeye anafikiri ni sahihi, na timu ya Young Dar es Salaam Africans ikiwa tayari iko katika makubaliano, inasubiri tu mwanasheria aweze kutoa nchini, ambako siku ya Jumanne ni siku pekee inasubiriwa ambayo inawezekana swala hili likafanyika na likatimia siku ya Jumatano na mengine mengi yakachukua nafasi kunako soka la Tanzania. Tukafahamu hatima ya Beno Kakolanya pamoja na Young Dar es Salaam Africans wapi inapofikia, na endapo akivunja mkataba huo, aliyeomba kuvunja mkataba ni nani? Ni mchezaji. Kwa hiyo yote kwa yote, manake hakuna madai ya upande wowote ule. Mimi naitwa Kevin Ovati, hii ni Dream Online TV, nikukaribishe kusubscribe, bonyeza kengele baada ya kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa unapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yote. Kumbuka haya ndio makao makuu ya taarifa zote ambazo zinachukua nafasi Bongo na nje ya Bongo pia. Asante na wakati mwema.